So far leo Hamisa alifanya interview. Katika ile interview alisema kwamba ni posa nyingi sana zimefika nyumbani, lakini posa ambayo ilifika hela ndogo sana ilikuwa ni milioni 10. Posa ambayo ilifika ambayo ni kiwango kikubwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Siwezi kuliongelea sana kwa sababu nadhani hiyo iko kwenye upande wake kwenye kuongelea, lakini mimi kazi yangu ni kupokea posa.
Okay.
Kwa kweli alhamdulillah, posa nimekula nyingi.
Okay.
Hata leo ninavyokuambia nimekula posa pia.
Wacha.
Wakati yeye anahojiwa huko mimi nilitoa posa. Yeah.
Okay, na vitu gani huwa Hamisa anaviangalia pale mwanaume anapokuwa anakuja kumtolea posa pengine?
Hamisa ni mtu kwanza ambaye ana tabia fulani tofauti. Mwanaume anapokuja, kuna wale wanaume anataka Hamisa azame. Lakini Hamisa ana watu wanaomzunguka. Let's say ana watoto wawili ambao wana mababa tofauti. Sasa je, uko tayari kuna nini? Kumpenda yeye na watoto wake? Sasa unakuta wanaume wengi, unakuta anampenda Hamisa, labda mwingine labda hapendi watoto wake, ama labda ana mmoja labda anatofautiana na baba mwingine, labda kuna design za design hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vingi sana huwa anaviangalia. Sasa mimi nataka mwanaume anipende, yani mimi mwenyewe jinsi nilivyo, so labda hivi na hivi na hivi.
Okay.
Huwa hapendi hiyo ya.
Kuna kuwaga kuna ile pushing kutoka kwa mzazi, mwanao aolewe, posa zinakuja nyingi.
Huwa mama tofauti. Mimi ni mama tofauti kabisa.
Okay.
Siwezi kumpush mwanangu kwa sababu najua kwanza, yani najua anachokisema. Anataka apate pesa kwanza, hata akiolewa asinyanyasike. Na mimi nimeona wanawake wengi sana tunanyanyasika kwenye ndoa. Wanawake wengi sana Tanzania, Afrika nzima. Wanawake wanaolewa kwa mwanaume, unaolewa ukiwa na umri mdogo, ukienda una kitu, unamkuta mwanaume tajiri, unazalilika tu kila siku. Na hiyo nadhani mnaijua kwa wanawake wengi. Hata nyie kwenye mazingira yanawazunguka inatokea. Kwa hiyo Hamisa hataki hicho kitu kitokee.
Okay. So far watu ambao ni maarufu walijitokeza wangapi kwa ajili ya kumtolea Hamisa posa?
Yeah. Hiyo pia siongelei.
Okay.
Naomba pia niache.
Okay.
Yeah.
Okay. Mama, binti yako waga anakutana na mashambulizi mengi sana mtandaoni, watu wanamtukana, japo mwenyewe waga anaangalia zaidi katika kazi zake ambazo anazifanya.
Ndio.
Mara ambapo huwa anakutana na vitu kama hivyo, kama mama pengine naamini huwa anakuja na kukwambia mama, moja mbili tatu, wewe unamwambia nini binti yako? Huwa mnakaa na kuzungumza vitu gani hasa?
Mimi ndio wa kwanza huwa naviona vile vitu. Kwanza mimi ni mtu ambaye naona vitu vikiwa vinakuja mbali sana. Yaani vitu vinavyoanza kuja mimi ndio huwa wa kwanza naviona, naambia jitahidi kukaa mbali na mtu huyu, labda hichi kitu hichi na hiki kuna kitu kitatokea. Yaani mimi ni Mungu amenionyesha. Huwa ni mtu ambaye naona vitu vinavyokuja. Lakini kitu ambacho kipo ni kimoja, namwambiaje? Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani kupambana kivyako. Kama ulivyokuja duniani ulikuja peke yako, hujakuja na mtu. Nimekuzaa peke yako, pambana kivyako na maisha yako, Mungu atakusimamia. Usijali maneno ya mtu. Bwana, ni mimi nimewahi kumuona siku moja kuna mama mmoja timu fulani alikuwa anamtukana Hamisa maskini kitu gani na nini na nini kwenye mtandao. Nimeenda sehemu saluni kusuka, nikaambia huyu mama ndio huyo. Ingawa Instagram ana fake account. Nikamwangalia maisha yake sana, nikamhurumia, alafu nikamwambia Mungu asante. Kwa hiyo tusibabaike sana nao watu ambao wanatutukana. Mtu ambaye anataka kukuambia kitu, kukufunza kitu, anakufuata face to face. Mwanangu kuna moja mbili tatu. Lakini usikae umejifunika kwenye mafeki account unatukana mtu na nini, haya sio maisha.
Mara ya kwanza Hamisa anaandaa EP, akasema mama nataka niandae EP, mwisho wa siku niweze kuiachia watu waweze kufahamu uwezo wangu na vitu vingine kama hivyo. Uliweza kumwambia nini binti yako? Lakini pia nataka pia ututajie listi kidogo kama ngoma mbili ama ngoma tatu ambazo unazikubali.
No, hizo pia siwezi kuziongelea kuhusu ngoma, ngoma ni yeye mwenyewe, lakini najua amefanya baadhi ya nyimbo na wasanii fulani fulani wa Tanzania na nje pia. Hiyo ni iko kwenye nafasi yake kuongea, iko kwenye nafasi yangu. Ila aliposema anafanya EP, nikamwambia hiyo ndio njia, lazima upite hii njia ili uende mbele. Yeah, mimi nilimuunga mkono siku zote from the beginning, mimi namuunga mkono mtoto wangu. Yeah, hata aliponiambia mama anaanza umisi, alikutana na watu akamwambia Hamisa unafaa kuingia kwenye Miss Tanzania. Mara ya kwanza kabisa ingekuwa ni mzazi mwingine nikasema, nikamwambia mimi nakuunga mkono. Sio wote watakasoma kuwa mawaziri. Kila mtu Mwenyezi Mungu kuna njia ambayo amempangia kumpitisha. Yeah.
Pengine labda ni kitu gani ambacho mama huwa kinakuumiza sana pindi unapokiona kwenye mitandao ya kijamii, pengine
Sipendi mtoto wangu anavyotukanwa, lakini mimi naamini Mungu sana. Naamini mtu anapomtukana mtoto wangu labda ameona kuna kitu gani ambacho Mungu amembariki nacho. Yaani anaogopa, anamuogopa.
unahisi ni kitu gani ambacho mara nyingi watu wanamzungumzia Hamisa ambacho naona kama wanamsingizia si cha kweli?
Kitu ambacho wanamsingizia ile sio wanasemaga sijui anavaa vigodoro, sio anavaa ni aje kuvaa vigodoro. Hiyo ni Mnyamwezi asili wa Magili. Wako hivyo, nendeni mkagugo kwa Wanyamwezi.
Wala plastic, I mean surgery hazijahusika.
Hilo usiniulize, cut that.
Okay.
Pengine mama, labda pengine inaweza ikawa ni swali la kumalizia. Bifu ambazo tunaona wasanii wanaingia, msanii fulani na fulani na msanii fulani, na wazazi wao wanaingilia kati zile bifu kuweza
Kwanza mimi sio mzazi wa design hiyo, mimi nimeweka Mungu mbele sana. Siamini mambo ya bifu, siamini na imani binadamu tunapita hapa duniani. Utaniona leo, kesho utaniona Mama Hamisa nimedondoka, nimekufa. Nitakuwa nimemwachia nani sasa hii dunia? Nimejifunza, nimeacha nini? Watu watajifunza nini kuhusu mimi? Tupendane, tuheshimiane. Hizi bifu si vitu. Si vitu kabisa. Yaani Tanzania tunashindwa kuendelea kwa sababu gani? Msanii na msanii. Let's say Hamisa saizi amefika hapa. Kuna watu wako nyuma. Kuna mtu hapa anamuona Hamisa yuko juu zaidi. Lakini naye anatamani kufika hapa. Lakini anafikaje? Kama hatujapendana tukashikana mikono na tukaaminiana, hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Na Tanzania itabaki hivi kila siku. Na mziki unakuwaje? Mwenyezi Mungu anapokujalia wewe katika jamii fulani utoke, lazima usaidie jamii yako inakuzunguka. Jamii yako sio lazima uliozaliwa nao. Jamii yako ni watu wote ambaye anaweza kukufikia kwa namna moja ama nyingine, akakwambia tafadhali naomba unisaidie nifike hapa. Kwa hiyo kama kuna njia yoyote unaweza kumsaidia mtu kwa namna nyingi, hata nyinyi waandishi wa habari, kuna vijana huko mtaani anatamani kuwa mwandishi wa habari lakini hajui atapita wapi. Sasa unapopata opportunity ya kumsaidia mtu, Mungu anatoa baraka kubwa zaidi. Kwa hiyo tusaidiane, tupendane.
Unazizungumziaje zile skendo za mama Hamisa hasa kuhusishwa anatoka na kijana mdogo?
Mimi mwanamke wa Kiislamu. Umenielewa? Kama akitokea mwanaume mdogo na anataka kunioa, Mtume mwenyewe amemuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni mkubwa naye Mtume alikuwa ni mdogo. Akitokea kijana mdogo niachika saizi niko single. Jamani, kama kuna mtu anataka kunioa mimi siwezi kukataa. Kwa hiyo hiyo skendo ambaye ananiambia natoka na kijana mdogo, haja nionyeshe hiyo proof. Nimetoka na kijana mdogo. Lakini kijana mdogo akaenda kwa mama yangu pale, akasema anataka kunioa na nimeridhika na ananipenda. Mashallah.
That's it.
Kuna lingine?
Hapana. So far safari ya Hamisa unaionaje katika music mpaka leo amekuja kuachia EP yake?
Naiona inaenda vizuri mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini kama kwenye maisha mtoto anazaliwa, anatambaa, anatembea. Kwa hiyo alipofika sio pabaya, anaenda vizuri.
Okay. By the way, tumemwona pia Hamisa akiwa anapokea ubalozi wa Belaire and all that. Ni step kubwa. Vitu gani huwa ambaye kama wewe mama ukikaa na Hamisa huwa unamshauri mtoto wako?
Siku zote kwanza namshauri kitu kimoja, tangu kazi yake ya kwanza ya ubalozi ilivyoanza. Huwa namwambia ni kazi unapoipokea, make sure umemaliza ile kazi.
Okay.
Yaani usichelewe kwenye kazi. Ukiambiwa labda mkataba wako let's say kwa mwezi labda mara mbili mara tatu, make sure umemaliza zile. Kwa sababu nimegundua vitu vingi sana vinavyotokea, yani kitu ambacho kinaweza kikamshusha mtu, yani usiaminiwe na makampuni. Mtu akupatia kazi miezi mitatu, alafu wewe katika hiyo miezi mitatu hukufanya vile alivyotaka, hakuna, hawezi kukuhitaji tena wala, yani yule akitaka atakapoenda kuongea sehemu nyingine, labda sasa Hamisa nimempatia kazi ya kuifanya vizuri, hakuna mtu atarudi kumpatia tena kazi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho huwa anafanya ku make sure anaifanya kazi kwa uzuri kabisa na hakikisha amemaliza kazi ya mtu.
Okay.
Ndio cha kwanza ambacho huwa namsisitiza.
Okay. So far vitu gani ambavyo huwaga unavizingatia kwa Hamisa? Hamisa ni mama, Hamisa ni mfanyabiashara, Hamisa pia ni mwanamuziki. Hivi vyote huwa anawezaje kuvimanage?
Yaani kwanza Hamisa ni msichana tofauti kabisa, na naweza nikamuita tofauti. Mtu anayemuona Hamisa mtandaoni na Hamisa ambaye yuko ambaye mimi namjua ni watu wawili tofauti. Sijui nirudishe mic kidogo nyuma.
Okay.
Hamisa ni mtu ni hard working. Yeah, na hiyo inatoka kwangu mimi kwa sababu ni mtu ambaye amekuta mamangu anafanya hivi anafanya hivi. Kwa amejifunza vingi sana kutoka kwangu. Hamisa ni mtu ambaye akianza kimoja atafanya, yani kama amepanga leo asubuhi nitafanya hichi, mchana nitafanya mpaka vimalize, ndio atafanya vitu vingine. Alafu Hamisa sio wale wasichana ambao wa mastarehe nini na nini, hapana.
Okay. Okay.
Muda mwingi anafanya kazi. Yeah. Kwa sababu anasema nataka nifanye kazi mpaka ikifika miaka 30, 35 naweza kuwa nimekaa nimerelax nafanya vitu vingine mwenyewe.
Okay.